La sharika lah wala wazira lah wala mathila lah wala mu'ina lah. Huwa al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan rasulullah. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا والله بما يعملون محيط. إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. صدق الله العظيم. بلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tukiendelea katika suratu Ali Imran, tuliona namna Mwenyezi Mungu anavyowakataza Waislamu wasiwafanye wasiokuwa Waislamu ndio wasiri wao na marafiki wao, watu wa ndani kabisa. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Na illa Ya kutukataza kwamba tusiwafanye marafiki wa ndani ni kwamba hawaachi kutufanyia ufisadi. Na hii aya imekuja kutokamana na Waislamu walikuwa wengine wakiwathamini Mayahudi ahli alkitab kuliko hata Waislamu wenzao. Na mpaka leo wapo baadhi ya Waislamu wanamuona Muislamu mwenzake hana thamani yoyote, bora mtu mwingine anaweza akamwamini na kumthamini. Na Allah ndio mwenye kuumba watu wote, na yeye ndio anajua maslaha ya Waislamu yako wapi. Kwa hiyo hapa anawaambia Waislamu na hawakatazi. Angalia uadilifu wa Allah. Amesema tusiwafanye marafiki wa ndani, lakini hakusema kwamba tusiwe, hakututuma tukaambia tuwaekee chuki, wala hakutuambia kwamba tusiwafanye marafiki, wala hakutuambia kwamba tusiwafanyie wema. Zipo aya chungu nzima zile, la yanhakumullahu anil ladhina, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kwa wale ambao kwamba si Waislamu kuwafanyia wema. Ziko aya zinasema hivi, wala kuwafanya marafiki kwa malengo kwamba labda mnataka kuwavuta katika Uislamu, pia kuwapa kazi. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah. Zote hizi zimo katika Qur'an. Wakati huo huo inakuambia usimfanye rafiki wa ndani yule mwenye kumpa siri zako, isije ikawa wabalan ala alislami walmuslimi, ikawa hatari kwa Uislamu na kwa Waislamu, kwa sababu wao wana chuki, lakini nyinyi msiwachukie. Wana hasad, lakini mimi nasema msiwahusudu. Yani Allah anataja aibu zao hapo hapo, haamrishi Waislamu yale waliokuwa nayo wao wawafanyie, kwa sababu si anasema hapo qad badatil baghdha'u min afwahihim, zimedhihirika chuki katika midomo yao, wao wana chuki. Lakinakum la tahsuduhum wala tuhaqiduhum, nyinyi msiwachukie wala msiwafanyie bughdha wala msiwafanyie ufisadi, labda ikitokea wakikufanyieni, kama ilivyokuwa ada ya Waislamu. Kwa hiyo alipotukataza hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutaja habari za hao wenye chuki dhidi ya Uislamu, anasema in tamsaskum hasanatun tasuhum. Ndio aya tuliyokoma hiyo, in tamsaskum hasanatun tasuhum, litakapokupateni ninyi Waislamu kheri na jambo lolote zuri, wao wanaumia, linawachukiza, linawakera. Labda leo mmepigana na makafiri. Hizi aya hasa zinawalenga ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manasara, lakini ni am kwa makafiri wote wengine ambao ni maadui. Kwa ahlul kitabu wa Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraidha, walikuwa wakiliona jeshi la Waislamu limekuja, watu wanafurahi kwamba wameshinda katika vita. Wao walikuwa wanaumia katika nafsi zao, dini yao inaenea, hawa watu watakuwa watu sasa hivi wanashinda katika kila vita wanachokifanya. Sasa hivi matatizo yao mengi yatatatuka. Si mmemwona Shasu ibn Qais? Shasu ibn Qais alipoona Waislamu wamekaa Aus na Khazraj, anaumia. Hawa watu walikuwa wanagombana hawa, leo wamekaa wanazungumza vizuri. Hivyo ndivyo walivyo makafiri. Sasa nyinyi mnawafanya marafiki wa ndani vipi? Kwa kila fursa wakiiona wao nzuri kwa Waislamu inawachukiza, inawaumiza. Sasa intamsaskum hasana, angalia dika ya maneno ya Qur'an. In tamsaskum hasanatun tasuhum, kisha wa in tusibkum, hakusema wa in tamsaskum sayyi'a, wa in tusibkum sayyi'a. Yani kwa chuki ya mahasidi na maadui na makafiri, hataki hata ule wema na kheri ikuguse hivi, hataki. Ndio maana in tamsaskum hasana, likikuguseni tu, hata kama hamkulipata kamili, limepita tu jambo jema kama upepo, basi ukakupigeni pigeni katika nyuso zenu na mili yenu, kafiri hataki hilo, achilia mbali kupata. Kwa hiyo ukisoma tafsiri ya Qur'ani, angalia vizuri maneno anayoyatumia Allah, yana maana.
Massa maana yake ni kugusa kidogo tu, lakini asaba maana yake ni mguso na ziada. Unaweza hata ukakutoa alama. Hivi ni vitu viwili tofauti, asaba na massa ni maneno mawili tofauti. Sasa kwa chuki za mahasidi, hata mahasidi wako wewe wanaokuhusudu, chunguza sana. Ukipanda cheo kazini, yeye anayekwa drip hospitali, anayekwa drip kwa sababu gani? Fulani kapanda cheo. Hapati usingizi, kwa nini umepaka nyumba yako rangi? Anaumwa wiki nzima kwa sababu umepata Vespa mpya. Hii ndo kawaida ya mahasidi. Na Mwenyezi Mungu alivyo mwadilifu, zile hasadi zao huwa zinawaua wao kwanza kabla hata haijafika kwa mwenye kuhusudiwa. Ndio mwenye kusema akasema, lillahi darul hasadi ma a'dala innahu badaa bisahibihi faqatala. Ni uadilifu ulioje wa hasad. Hasadi ina uadilifu mkubwa kwa sababu huanza na mwenye kuhusudu ikamaliza kabla haijafika kwa maana. Wewe unapigwa drip kwa sababu eti kapaka rangi antifungus nyumba yake, ndio wewe unaumwa. Hataki hata lipite lile jambo zuri kwako, maanake kila akikaa anakuombea mabaya tu. Ndo alivyo mahasidi. Na ndo aya hii inavyotuonyesha hasadi ya mahasidi inakuwaje. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, likikupateni jema linawauma, linawachukiza. Wa in tusibikum sayi'atun yafrahu biha, na likikusibuni sasa lile baya wao hawataki likuguse tu, lile baya hawataki tu likikuguse, zuri likikugusa hawataki, lakini baya hawataki likuguse, wanataka uogelee hasa katika misiba. Umeona ubaya huo? Na hasidi huwa anahakikisha mpaka lile jambo alione kamil kamil, ili apate ushahidi zaidi wa kutangaza na kuzungumza. Lakini huwa hata angojei kuona, maadamu anakuhusudu na kukuchukia atazua. Basi picha halisi Mwenyezi Mungu anaichora hapa katika aya hii ambayo iko mbele yetu, mpate kujua ubaya wa hasad, kwa sababu hasad ndiyo dhambi ya kwanza iliyomuua mwanadamu. Qabil alipopambana na ndugu yake Habil akamuua kwa sababu tu, kwa nini mwenzangu kapewa hiki mimi sikupewa? Na inaendelea dhambi hiyo mpaka leo. Kwa hiyo watu wanahusudiana sana ndugu zangu, mpaka mashehe wanahusudiana, ambao wao ndo watu wa dini, labda ndo ulama, walikuwa wao mfano, lakini nao pia hawakusalimika na maradhi ya hasad, kwa sababu ugomvi wa mfanyabiashara, kama mtu anauza nguo, mgomvi wake ni muuza nguo mwenzake. Hawezi kwenda kugombana na muuza madafu, we vipi? Hamna vipi hapa, mimi nauza madafu, wewe unauza nguo, sasa mimi na wewe wapi na wapi? Muuza samaki kama anauza mtaa huu wa Mchina, akiiona baskeli ya muuza samaki mwenzake, ugomvi utaanza pale. Ndio. Na wewe vile vile, kama ni accountant, kama ni professional yako ni kitu chochote, basi wagomvi wako watakuwa wale ambao. Lakini nyinyi watu wa kamera msije mkagombana. Na mashehe nao wagomvi wao ni mashehe wengine wenzao. Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi ya hasad. In tusibkum sayi'atun yafrahu biha, lakini likikupateni baya, ovu, msiba, wao wanachekelea, wanafurahi. Sisi tulikuambieni, mnaona sasa. Kwa sababu gani? Wao ndicho walichokuwa wakikiomba juu yako. Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Lakini Allah anasemaje kuwaambia nyinyi Waislamu?
Wa in tasbiru wa tattaqu, lakini nyinyi pamoja na hayo yote na mnayajua yanatokea, yapo hayo na yatakukuteni mmoja mmoja. Sasa dawa yake ni nini? Kuweni na subra, usibabaishwe na hasadi za mahasidi wala chuki za wachukiaji. Chukua silaha inayoitwa subra, utashinda. Angalia wewe unachokifanya, angalia jambo lilokuwa mbele yako, tizama Mola wako na wewe uhusiano wenu ukoje. Achilia mbali hao mahasidi. Qul mutu bighaidhikum, waambie kufeni na hasidi zenu na mahasira yenu na chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur. Huko juu tumeambiwa hivyo. Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Lakini mkiwa wavumiliaji, mkiwa na subra, mkiwa watu wenye subra, hayatokudhuruni mabaya yao na vitimbi vyao. Kaid ni vitimbi na mbinu mbalimbali. Na ndugu yangu, mtu yoyote mwenye mbinu na vitimbi huwa ni dhaifu, hana nguvu, kwa sababu angekuwa na nguvu asingefanya mbinu wala vitimbi, angekufesi. Mtu yoyote ambaye unaona ana mitego mitego, ujanja ujanja, anakutafutia hivi na hivi, maana yake ni jabani, ni mwoga, alafu ni dhaifu. Mtu qawi, strong, hana vitimbi vitimbi, ujanja ujanja, wala hana kona kona nyingi. Atakuja moja kwa moja kwako, kama kuna tatizo musolve pamoja. Lakini ukimwona mtu anazunguka kwa yule, anaenda kwa yule, anatafuta misaada wengine, kueneza mambo yake na vipi, huyo ni ishara kwamba ni mtu dhaifu sana. Na ndio maana hapo akasema wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Mkisubiri na mkimcha Mungu, hiyo ni sharti mbili ya kwamba hamtodhuriwa na vitimbi vyao. Sharti mbili hizi unazo, nazitekeleza. Mahasidi wamekuzunguka, naam, na duniani wabaya ni wengi kuliko wazuri. Ndio maana aya sema walakinna akthara nnasi la yashkuru. Unaona, akthari ya watu hawashukuru, na maana wanaoshukuru ni wachache. Na ndio maana Allah anasema la amla anna jahannama minkum ajma, hii jahannama itajaa, ni wengi sana waovu. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Kwa hiyo hata katika mtaa au pahala popote utakuta nisba ya ubaya inakuwa kubwa kuliko nisba ya uzuri. Sasa ili usalimike wewe na ubaya wa wabaya na chuki za wa mahasidi, lazima uwe na silaha mbili, sabr wa taqwa. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Baada ya kumaliza hilo, Allah hapa sasa anaingia katika maqta'un akhar. Hii ni pati nyingine mpya kabisa. Ameshamaliza hapo kuongea kuhusu ahlul kitab, mu'minuhum wa kafiruhum. Sasa hivi anazungumzia vita vya Uhud. Na vita vya Uhud ni vita vikubwa sana vilivyotokea, ambavyo ni tofauti na vita vyote walivyopigana Waislamu pamoja na Mtume. Zilishuka katika vita vya Uhud aya 60. Kwa kuanzia hapo hesabu aya 60 zitakuwa zinazungumzia habari ya vita vya Uhud, lakini mazungumzo yake ni hatari na yana mafunzo makubwa, na ndani kuna ibra kwa mwenye akili timamu. Maana utakuta humo humo katika vita vya Uhud aya zake, mbele huko utakuja kuta aya zinazungumzia habari ya riba, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhaafa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Haya riba na vita ina uhusiano gani? Lakini utakuja kuona ufundi wa Allah, kwa sababu haya yote ni mambo yanayowahusu jamii. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa idh ghadawta, kumbuka ulipotoka saa za mapema. Ghadwa Alkhuruj fi awail an-nahar, mwanzo mwanzo wa mchana, yani ile asubuhi mapema ndo mchana sasa unataka kuingia, ndo nyakati zinazoitwa ghada, ghadatun, ghadwa, sawa. Kwa hiyo Mtume alitoka wakati kama huo alipopata barua kutoka kwa ammi yake Abbas ibn Abdul Muttalib, anamwambia Makka limeundwa jeshi la watu 3,000 wanakuja zao Madina, wanasema mliwatia adabu katika vita vya Badri, lakini watakachokuja kukifanya ni kulipiza kisasi. Hebu tusimame hapo kidogo, maana tafsiri ya Qur'ani huwezi kuifahamu kama hujajua sira. Maana hiyo yote ni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital kaifa kana dhalika kadhalik. Sasa muulize mwalimu, hapo ilikuwaje, ilianzaje mpaka Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana ukasikia kuna asbabu nuzul za Qur'an, sababu ya kushushwa hizo aya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma Waislamu 314 na yeye mwenyewe akiwemo, wakaukamate msafara wa Makuraish uliotoka Syria, ambao msafara huu ulikuwa una mali nyingi sana. Hizi mali ni za Waislamu hizi, kwa sababu Waislamu walipotoka Makka kwenda Madina walikuwa wanabeba mali zao. Makafiri wakawaambia, hapa hamtoki na kitu, acheni hapa kila kitu. Wakazuia mali zao zote zikachukuliwa na makafiri. Mtume SAW salam yuko Madina, anawaambia Waislamu, hadhihi iru Quraish, nimepata habari kwamba msafara wa Makuraishi unatoka Syria unakwenda zake Makka. Fakhruju ilaiha waqumu, simameni ufuateni msafara huo. Fiha amwalukum, katika msafara huu kuna mali zenu Waislamu. Laalla Allaha an yamthalikumuha, nendeni mkajirudishie mali zenu, kwa sababu zile walizozichukua wanaenda zao kuzichumia na kuzizungushia biashara ndo zile zile mlizoziacha. Kwa hiyo ufuateni msafara huu. Wakatoka watu wachache, watu 313. Msafara ulikuwa unaongozwa na bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan na kundi la watu 40 katika msafara huo wa makafiri, watu 40 tu. Kwa hiyo angalia jeshi la Mtume 113 linakwenda kukamata msafara unaongozwa na watu 41 au watu 40 takriban. Abu Sufyan akapata habari, maana walikuwa wanakwenda kwa tahadhari, kwa sababu wanajua makafiri kwamba Mtume yuko Madina, na ili ufike Maka lazima upitie njia hizo kutoka Syria. Kwa hiyo biashara zao ziko kwenye hatari, kwa sababu wanajua walichokitenda kwa Waislamu wakati wanawatoa Makka kwenda Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshafika katika maeneo ya Badr kwa ajili ya kukamata msafara. Abu Sufyan akapata leakage ya Mtume na watu wake, akamtuma bwana mmoja anaitwa Dhamdham ibn al-Harith, akamwambia nenda Makka haraka, akiitwa Dhamdham. Akamwambia nenda Makka, akawaambie watu wa Makka, amwalukum fi khatar, mali zenu ziko katika hatari. Muhammadun wa ashabuhu kharaju laha, Muhammad na watu wake wameshaizunguka mali, na hisi ukichukuliwa msafara huu tumefilisika. Na inasemekana hakuna katika watu wa Makka isipokuwa alikuwa na share pale, na yeye zipo alichopeleka. Kwa hiyo ulikuwa ni msafara mnono sana, mali nyingi sana. Na Mtume alikuwa na habari, kwa sababu Mtume alikuwa na uyun. Tulizungumza hapa katika sira kwamba Mtume alikuwa na mukhabarat, majasusi. Tukasema hili ni jambo ambalo linakuwepo, watu wenye kumpelekea, kumpa information ya mambo. Mtume alikuwa hakukaa kaa tu. Dhamdham akafika katika viunga vya Makka, na kabla hajafika, Atika shangazi wa Mtume, Atika bintu Abdul Muttalib, aliota ndoto, amekuja mtu Makka akafunga farasi wake Alkaaba, akapiga kelele kwa watu wa Makka, akawaambia baada ya siku tatu Itaingia balaa Maka. Akaondoka kwenye Alkaba akafunga katika Jabal Abi Qubaisi, akapiga kelele tena baada ya siku tatu, itaingia hatari Maka. Akatoka akaenda Safa tena akafunga baada ya siku tatu, itaingia balaa Maka. Atika alipoamka, Atika yuko Maka, shangazi wa Mtume, akamwambia Abbas ndugu yake ambaye ni ami yake Mtume, nimeota ndoto hii imenipa wasiwasi sana. Umeota nini? Akamweleza Abbas. Wakati huo Abbasi bado hajawa Muislamu, yuko Maka, Mtume yuko zake Madina amehamia, lakini anampelekea Mtume habari zote kwa sababu ni mwanawe, pamoja na kwamba yeye hajasilimu. Kama mlivyosoma katika sira, Abbas alisilimu katika Amil Fath, mwaka ule wa kufutuhiwa Maka ambao ulikuwa mwaka wa 9 mpaka mwaka wa 8 Hijria, wakati vita vya Badri vilikuwa katika mwaka wa pili, mwisho mwisho mwaka wa kwanza na wa pili, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 17, vita vya Badri. Watukufu wa Islamu, Hamza alipopata habari akaenda Abbas alipopata habari akaenda akamweleza rafiki yake akiitwa Walid ibn Utba. Hawa ni katika vigogo wa makafiri wale. Akamwambia Walid, dadangu ameota kadha kadha kadha. Walid ibn Utba akaenda akamwambia baba yake Utba ibn Rabia, ni hili ndio gogo lenyewe. Utba ibn Rabia akaenda akamwambia Abu Jahal, oho, sasa hili ndio gogo la magogo katika sanadid Quraish. Unaona, Atika alimwambia Abbas, akamwambia nakwambia hii ndoto imenifadhaisha. Abbas akamwambia Walid, ni rafiki yake, lakini akamwambia nakuomba usimwambie mtu, hii ni siri, iache tu, ni ndoto, lakini usimweleze mtu. Siri ile ikapenya ikaenda kwa baba mtu, baba mtu akamwambia gogo la magogo. Aliposikia Abu Jahl akaenda akamfesi Abbas, akamwambia Abbas, hamjatosheka na mitume katika wanaume wenu mpaka wanawake wenu pia wanataka utume? Kwa hii ndoto ya. Sikiliza kejeli hizo. Wanaume wenu, yani vijana wenu wa kiume wamedai utume, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw maktafaitum bihadha hatta tanabbaat nisaukum, hamjatosheka na utume wa wanaume mpaka wake zenu nao wanataka utume. Yani anajitia kuota ndoto, yanatutisha sisi kwamba kama vile mwana wenu alikuwa akiota akitupa habari za uongo. Wao wanajua uongo tu. Wakati wanazozana Abbas na Abu Jahl, Damdam ibn al-Harith aliyetumwa na Abu Sufyan anaingia na farasi wake, amemkata sikio farasi, anatoka damu. Hizi ni mbinu zote za kuwahamasisha watu kuhusu vita, na yeye mwenyewe nguo amechana, alafu anapiga ukelele, allatima allatima, irukum fi khatar, msafara wenu uko katika hatari, Muhammad anataka kuumaliza, mnaitwa tokeni mkauhifadhi. Anasema hakubaki mtu, wakatoka watu 1000 wote wana silaha, wanaongozwa na mwenyewe Abu Jahl, wakaufuata msafara huo huko Badr. Hii nakueleza ni sababu ya vita vya Badr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaukosa msafara ule. Sababu Abu Sufyan ilikuwa ni mtu mjanja katika baadhi ya mambo. Alitaka kujua mtume na watu wake wako wapi. Mbinu hizi alizipata kwa kutumia choo cha ngamia. Yeye alikuwa akikamata choo cha ngamia, alafu anatafuta mule ndani mna kitu gani, anakuta tende za Madina. Maana tende za Madina na Maka ni tofauti. Anajua ngamia wao wamepita hapa, msafara wao ukapita huko. Angalia namna hawana dira, hawana rada, rada zao ni choo cha ngamia. Mtume sala salam msafara akaukosa. Kumbe Mwenyezi Mungu hataki msafara, anataka waende wakutane na kundi lengine. Kundi la watu 40 likavuka na msafara. Sasa walipofika katikati karibu na Maka, wakapeleka salamu, wakawaambia Abu Jahl, nakupa salamu kwamba msafara umeokoka, kwa hiyo hakuna haja tena ya nyinyi kuja huku, irji'u ila Maka, rudini, Mungu ametusalimisha msafara wetu umepona.
Abu Jahl akasema hapana, harudi mtu. Hawa watatuzoea hawa, tunatakiwa tuwatie adabu, lazima tuende mpaka tufike Badr, tuwakute, tuwatwange, tuchinje, tunywe pombe, wanawake watuimbie, na wanawake pia walikuwa, na mji mzima na nchi yote ipate habari tulivyowafanya. Hata kama msafara umeokoka, msafara uache uokoke, sisi tunakwenda. Sasa hawa wameazimia vita. Bwana Mtume na yeye sasa akapata habari kwamba kumeshatoka kundi sasa hivi sio la mali, ni kundi la silaha, limetoka Maka limeshafika Badr. Sasa wewe unasemaje? Mtume akaita bunge, akawaita Waislamu, akamwambia nilikuambieni mutoke kwa ajili ya msafara, lakini naona msafara tumeukosa, lakini kuna kundi lengine sasa ni la silaha. Sasa mnasemaje? Turudi tuendelee? Wakati sisi hatukutoka kwa ajili ya vita, sisi tuko watu 313, lile kundi liko watu 1000 au 900 na kitu. Tufanye nini? Waislamu wakatoa rai zao. Katika kundi la Waislamu, Bwana Mtume SAW sallam alikuwa na mwanajeshi mmoja shujaa akiitwa Miqdad ibn Amr. Akasimama yeye akamwambia, Rasulullah, unatuambia sisi tuende au turudi? Imdi haithu amaraka Allah, kwani Mungu amekuambia nini katika hili? Na Allah ashamwambia wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, katika suratu nadhani Anfal. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, Mungu amekuahidi wewe Mtume na Waislamu kwamba moja kati ya makundi mawili haya litakuwa lenu, mmoja kati ya kundi la Abu Jahal au la Abu Sufyan litakuwa lenu, chakula chenu hicho. Lakini Waislamu walipopewa bishara hiyo walisema, hii katika makundi mawili haya lipi sasa? Wote wakasema bora hili la Abu Sufyan. Unajua kundi la Abu Sufyan ndilo lilokuwa na mizigo ile, makago, makontena yote. Tukipata hili tumepona, tusikutane na lile kundi la Abu Jahl kwa sababu linakuja na silaha. Na Allah anamwambia moja kati ya makundi hayo mtapata. Lakini Allah anajua ndani ya nyoyo za Waislamu wanataka kundi gani, akafichua, watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na nyinyi mnalitamani lile ambalo halina silaha ndo liwe lenu. Lakini Mungu anapanga mwenyewe, la silaha mmelikosa, sasa mmebakiwa mbele yenu na kundi la mali mmelikosa, la silaha ndilo lilokuwa mbele yenu. Sasa Miqdad anamwambia imdhi min haythu amaraka Allah, nenda kama alivyokutuma Allah. Nahnu ma'ak waraak, sisi tuko pamoja nawe, tuko nyuma yako. Wallahi, msikilize Miqdad, wallahi naapa ya Rasulullah, nahnu la naqulu kama qala banu Israila li Musa, sisi hatusemi kama walivyosema Bani Israil kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israili walimwambia Musa, nenda kapigane wewe na Mungu wako, mkishindwa muje hapa tuende nyumbani, sisi hatuendi pahala. Angalia jeuri. Miqdad anamwambia sisi tunakuambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, kapigane wewe na Mola wako na sisi tuko pamoja nanyi, tuko pamoja. Mtume akafurahi, lakini bado anataka rai za watu wengine. Akasimama Abu Bakar, akasimama Umar, wote wakaongea maneno mazuri kumuunga mkono sawa salam. Bado Mtume anasema ashiru ilayya ya qaum, nipeni taka kundi kubwa la Ansar, manake ndio walikuwa wengi katika hili jeshi. Litasema nini? Likasema kundi la Ansar likiongozwa na Saad ibn Muadh, sema ya Rasulullah, lau ingekuwa mbele yako kuna bahari ukaingia, na sisi tutaingia na wewe katika bahari hiyo, min ghairi an yatakhallafa minna rajulun wahid, twende tuko pamoja ya Rasulullah. Mtume akafurahi, wakaondoka. Vita vikaanza, Waislamu wakapata ushindi katika vita vya Badr. Makafiri wakauawa 70 na wakatekwa 70.
Watu 313 wakalishinda jeshi la watu 1000 kasoro kidogo. Tena katika vita vya Badri akauawa Abu Jahl, akauawa Umayya ibn Khalaf, akauawa Abu al-Bukhturi ibn Hisham, akauawa Utba, akauawa Shaiba, akauawa Walid, akauawa Mut'im, akauawa Aswad, wakauawa wakauawa wakauawa. Hawana ukutajia ni katika vigogo wa Makka, ashrafu Quraish, wale mabwana wakubwa, mpaka yule aliyepeleka habari za vifo kule Makka alikwenda bwana mmoja akiitwa Haisumani. Akifika akawa amesimama katika Hijri Ismail, sa ya ahla Makka, hatujawahi kupata msiba kama huu. Kisha akaanza kuwahesabu waliokufa: kutila Abu Jahl, kutila Utba, kutila Shaiba, kutila Ibn Rabia, kutila Ibn Hisham, kutila man, kutila. Watu wakasema hadha majnun, huyu ana wazimu huyu, maana unaona kama amechanganyikiwa, eti Abu Jahl anakufa hivi hivi, Shaiba, Umayya ibn Khalaf, Abu al-Bukhturi anakufaje? Watu hao wanakufa. Sasa Safwan ibn Umayya alikuwa amekaa pembeni, anasema, anawaambia wale watu, hebu muulizeni, pengine na mimi nimekufa huko pia, maana mimi niko hapa, maana anavyowataja watu pengine na mimi yatanitaja katika wafu, kumuulizeni Safwan ibn Umayya vipi? Wale kama wanamjaribu, maana anavyowapanga katika listi, anaona yeye anawaingiza tu. Wakamuuliza, ma faala Safwan ibn Umayya, tuambie Safwan vipi? Anasema Safwan hakuwepo katika vita. Akageuka akasema, ha huwa qad jasi, huyu hapa Safwan. Sasa lakinnani raaitu abahu qad qutil, lakini babake nimemwona ameuawa, Umayya ibn Khalaf ambaye alimtesa Bilal ibn Rabah, babake amekufa. Baada ya muda mchache ikadhihirika kwamba ni kweli alikuwa akiyasema Haisumani. Walipofika watu Maka, Abu Sufyan yeye aliokoka kwa sababu hakuwepo kule, kaja na msafara huko, na yeye aliwaambia msiende tena, rudini, hakumsikiliza. Ikawa sasa yeye ndio president baada ya Abu Jahl. Akawaambia wanawake msilie. Hikma ya kuambia msilie, mnajua ni chuki ibakie katika moyo, lianna dumua taghsilu alahzan, kwa sababu kulia ni dawa, na ukilia huwa unaondoa yale maumivu. Mtu yoyote ambaye anagugumia machungu na nini anaweza akapata maradhi, na ukimwona mtu analia muhimize, mwambie lia lia mpaka machozi yote yatoke, kwa sababu kweli ni dawa kulia. Sasa Abu Sufyan aliwaambia wanawake wa Maka msilie, kwa sababu ile chuki isipotee, tunaweka kisasi. Na ye mwenyewe akaapa akasema, wallahi sikogi janaba mpaka tulipize kisasi. Akawa hagusi maji Abu Sufyan. Kisha akasema hii mali iliyookoka hii itakaa katika Darun Nadwa, haitumiwi hii, ndio itakayotumiwa kwenda kummaliza nani? Muhammad. Sasa hapa ndo sababu ya vita vya Uhud. Likaundwa jeshi la watu 3,000. Sasa hivi ni 3,000. Ndio barua akaituma nani? Abbas, akamwambia Mtume linakuja jeshi. Mtume akawaita Waislamu akawaambia, nimesikia jeshi linakuja, mnasemaje? Toeni rai. Na hapa katika rai kuna mafunzo. Kwa nini asiseme mimi ndo mtume wenu, nataka 1 2 3, lakini nataka kusikiliza watu wanasemaje. Watu wakasema wakasema wakasema, lakini wakamuuliza, na wewe mtume, rai yako ni ipi? Akasema, rai yangu mimi kama jeshi linakuja, tusitoke katika mji wetu wa Madina, tubakie hapa hapa, vita tuvipigane ndani ya mji wetu, katika vichochoro, katika nyumba hizi, kwa sababu watatusaidia mpaka wanawake wakiwa juu ya majumba watawapigana mawe maadui zetu, na itakuwa ngumu wao kwa sababu jeshi ni kubwa. Kwa hiyo tupigane tukiwa katika mji wetu, tusitoke. Tukienda itakuwa tonge sahali kwao. Akaiunga mkono rai hii ya Mtume Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yule rais wa wanafiki. Lakini Hamza na vijana wenye hamasa, na kuna watu walikosa vita vya Badr kama kina Anas ibn Nadhr niliyokutajieni pale, wale walikosa vita vya Badr.
Wale walikuwa hawataki, wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, tutoke, kama wanakuja tuwafuate huko huko, sisi tukibakia hapo atasema sisi ni waoga, kwa hiyo sisi tutoke tuwafuate huko. Bwana, ehe. Mtume akatizama jopo la Waislamu ni wale wanaosema tutoke, yeye na wachache wale wanaosema tusitoke. Basi majority should rule, minority should respect. Ndio hii wanaoitumia hawa watu, wanasema democracy, lakini demokrasia yao ina matatizo, lakini ya Mtume haikuwa na matatizo. Bwana Mtume akaona kundi kubwa linasema tutoke, akamwambia basi. Akaingia ndani ya nyumba ya Aisha radhiallahu anha, akavaa nguo ya kivita inaitwa dirra, akavaa vesti ile ya kivita. Bwana Mtume akatoka na silaha yake. Waislamu walipomwona Mtume ametoka na silaha, wakaanza kusema laqad akrahna rasulallahi ala alqital, tizameni tumemlazimisha Mtume atoke. Sasa yeye rai yake alikuwa anataka tubakie hapa, kana kwamba tumemlazimisha Mtume. Basi wakamfuata akamwambia, Rasulullah, in kunta turidu an tamkutha fi baitika famkuth, kama unataka kubakia wewe bakia, wacha sisi tutatoka. Mtume akasema la, ma kana linabiyin idha labisa la'matahu lilqitali an yatawaqafa hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwi. Mtume akivaa nguo ya vita harudi tena nyuma. Kana anakuwa Mtume nataka kuambia wakati wa kushauriana umekwisha, shura imemalizika, na sasa hivi tumeshachukua maamuzi, na baada ya maamuzi hakutakiwi tena watu kuanza kurudi rudi nyuma tena, hamna, twendeni, mlitaka tutoke, tunatoka. Yote ni mafunzo ndugu zangu katika sira ya Mtume. Wakatoka jeshi la watu 1000 la Waislamu wanakuja kukabiliana na watu elfu ngapi? 3000. Njiani Waislamu, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaita wanafiki wenzake, akawaambia, mnajua huyu Muhammad mimi amenikosea sana, amewasikiliza vitoto vidogo vidogo, rai yangu mimi kaiacha. Mimi nimemwambia tusitoke, yeye anatoka, anawasikiliza wengine, mimi ananiasi. Kwa hiyo mimi nakwambieni tusiende katika vita, tumwacheni. Akapiga kampeni watu 300 akawavua katika jeshi la watu 1000, wakabaki watu 700. Kisha wakarudi nyumbani, akamwambia waacheni, la lastu adri ala ma nuqatil, mimi sijui kwa nini tunapigana, hakuna sababu za kupigana. Hii yote ni kuvunja morality wa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wanafiki daima wako hivyo, wanatafuta njia za kukudhoofisha ili usipate kufanya kazi yako vizuri. Subhanallah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja hivyo hivyo na jeshi la watu 700, lakini akarealize Mtume katika jeshi lake kuna vitoto vidogo ambavyo havistahiki kwenda vitani. Akawatafuta, akawatafuta, akawa anawachomoa katika sufufi almuqatilin. Angalia vijana walivyokuwa na ghera ya kuitetea dini yao, hawajali umri wao. Mtume akamchomoa Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn Khattab, huyo alikuwa mdogo wakati huo. Abdullah ibn Abbas akamchomoa Zaid ibn Arqam, akamchomoa Zaid ibn Thabit, akamchomoa Rafi ibn Khadij, akamchomoa Samura ibn Jundab, akamchomoa Zaid. Wote hao walikuwa watoto wadogo wadogo, miaka 15, 16, 11, 12. Ala akawarudisha nyumbani. Mmoja anaitwa Rafi ibn Khadij akawa analia, anambia Rasulullah, ana uhsinu rimaya, mimi naweza kupeleka mikuki, usinirudishe. Miaka yake ilikuwa 15. Ya Rasulullah, mikuki ile mimi najua kurusha. Mtume akampa training, akampa test, akamwambia piga sehemu fulani, akaonekana anasibu 10 kwa 10. Mtume akamwambia unafaa, twende. Akaja Samura ibn Jundab akamwambia Rasulullah, umempa ruksa Rafi eti aende kwa sababu anajua kurusha mikuki, mimi na yeye ngumi, yeye haniwezi, kwa hiyo mimi ndo zaidi yake. Akamwambia hebu jaribu. Akampiga mtama, akamwangusha, akasema unaweza, akachukuliwa. Angalia vijana wa Kiislamu walivyokuwa na ghera na dini yao. Zaid, Usama ibn Zaid mwana wa Zaid bin Harith anakanyaga na ncha za vidole, wakati Mtume anakagua watoto, yeye anachechemea ili aonekane mrefu mkubwa, kama vile watoto anajipanua hivi, maana umemwona bonge la mtu, anambia wewe bado mdogo hivyo hivyo, hata ukinyanyuka Urudi. Wakarudishwa watoto. Mtume akaingia katika mbele ya Jabal Uhud, kuna jabal inaitwa Jabal Tilal au Jabal Roma. Mtume akamweka Abdullah ibn Jubair na watu 50, akawaambia msiondoke katika jabali hili, tukishinda tukishindwa, mkiona tumewapiga mpaka wamefika Maka makafiri, msiondoke, na mkiona sisi tumepigwa mpaka tumerudishwa Madina, msiondoke. Hii ni oda ya kijeshi, amrun askari. Wakakaa pale, walikuwa mahodari wa kuachia mikuki hao. Jeshi la Waislamu lilikuwa bendera yake amekamata Mus'ab ibn Umair, kisha huku pembeni ilikuwa yupo Miqdad ibn Amr vile vile kama alivyokuwa katika Badr, yupo Sa'd ibn Mu'adh katika maansari yupo. Hao ni katika vigogo wa mwanzo mwanzo waliokuwa na jeshi la makafiri limeongozwa na Abu Sufyan na Ikrima ibn Abi Jahl na Khalid ibn al-Walid kabla hajawa Muislamu. Waislamu, ninachotaka kusema hapa, vita vilikuwa na nusra kwa Waislamu mwanzo wa vita, kwa sababu walikuwa wametii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye makafiri wakapata kipigo kikubwa mpaka wakawa wanakimbia, mpaka wale wanawake waliokuja nao, maana walikuja na wanawake wanawapiga madufu na huku wanawaimbia nyimbo za kishujaa zile. Wale wanawake wakaanza kufunga nguo zao nao wakatimka, na akina Abu Sufyan wakawa wanakimbia. Waislamu walipoona kwamba watu wanakimbia sasa makafiri, wakashuka kutoka katika Jabali Roma ambalo Mtume amewaambia msishuke. Walipokuwa wameona watu wanashuka, kiongozi wao akamwambia, kwa nini mnashuka? Akasema intahatil maraka, vita vimekwisha. Sema Mtume alisema tusishuke, tukishinda tukishindwa mnakhalifu amri ya Mtume. Akasema la, wenzetu wanaanza kukusanya ngawira, mali, ghanima, wanawahi. Wakashuka. Khalid akatizama kwa mbali, akaona watu katika jabali wanashuka, akasema ile mvua ya mikuki kumbe ilikuwa inatoka pale. Wakazunguka, wakaja wakapiga kipigo kikubwa kwa Waislamu, hakitoweza kusahaulika. Na hapa ndipo walipouawa Waislamu 70, na Mtume SAW salam akavunjwa meno yake na akapasuliwa uso, akadondoka ndani ya shimo, na ikaenea kwamba Mtume amefariki. Ikawa ndo kabisa maanawia ya jeshi ikamalizika kabisa. Sasa wakati watu wanapigwa bila mpango, wengine mpaka Waislamu wenyewe kwa wenyewe wengine waliuana, kama Hudhaifa ibn al-Yaman, babake aliuawa na Waislamu. Zile manake ile shock kwamba hujui nani ndo nani, unaweza ukamua hata mwenzako. Kama mwanajeshi ambaye hajui mbele yake kuna nani, yeye anarusha tu risasi, anapiga na wenzake. Ndio ilivyokuwa hivyo, wanaita naro la as-sadiq, yani risasi ya kutoka nyumbani hiyo inakupiga. Basi Mtume SAW sallam baadaye akapata nafuu, kisha wakajikusanya akina Talha ibn Ubaidillah, Abu Bakr as-Siddiq na wachache katika Waislamu, wakaenda juu ya mlima Uhud pale wakajibanza, na Mtume akatoa kauli, halumu ilayya halumu, tutakuja kusoma huko, iz tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum. Aya hizo zipo hapo. Halumu ilayya ibadallah, niko hai sijafa. Uliposikia ile sauti ya Mtume tu kama wamepata uhai tena mpya, wakajiundaunda tena. Mtume wakati anataka kujibanza, kutokea kafiri mmoja alikuwa amemlisha farasi wake anaitwa Al-Ud, anasema huyu farasi ndiye nitakayemuua Muhammad juu yake. Mtume na yeye alikuwa akisema ana saaktuluhu insha Allah, bali mimi ndo nitamuua yeye. Hii ikatahaqaka hapa. Kachukua mkuki bwana Mtume kamaliza huyo, akajificha pale. Waislamu wakapata msiba mkubwa wa kuuawa wengi katika Waislamu, akiwemo Hamza ami yake Mtume, akiwemo Abdullah ibn Jahsh shemegi yake Mtume, ndugu yake Zainab binti Jahsh, akiwemo Handhalatul Ghasil. Huyu maiti yake ilionekana inatonya maji, watu wakaulizana, kaulizwa mkewe, kumbe alikuwa na janaba wakati wa ndoa, yeye amelala na mkewe, asubuhi akaenda zake katika jihad akauawa kule. Bwana Mtume anasema akakoshwa na malaika kwa maji kutoka peponi.
Kauawa pale ni Mus'ab ibn Umair ambaye alikuwa kama ambassador wa Waislamu Madina. Kauawa Shammas, kauawa babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kauawa Amr ibn al-Jamuh ambaye yeye alikuwa mlemavu wa mguu, lakini alimwambia Mtume, ya Rasulullah, uridu an ataa biarajati hadhi, nataka mguu wangu mlemavu huu ukanyage pepo siku ya Kiyama. Kauawa pia huyu. At least waliuawa watu ambao walikuwa wengi na baadaye wakazikwa pale pale. Vita hivi ndivyo vinavyosimuliwa hapo. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, kumbuka ulipotoka asubuhi. Tubawi'u, unawapanga almu'minina, Waislamu, maq'ida lilqital, position za vita, makazi yao. Wewe utakaa hapa, nyie mtakaa hapa, nyinyi kaeni katika jabali, wewe position yako ni hii. Hili ulikuwa unalifanya. Tubawi'u almu'minina maqa'ida lilqital, unawapanga waumini position na sehemu ya vita. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala, kumbuka lilipokaribia makundi, yalipokaribia makundi mawili kufeli na kuingia katika uoga. Bani Haritha ni makundi katika Ansari hayo na Bani Salama. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipolichukua kundi la watu 300 aliwaconvince na watu wengine hayo makundi hayo mawili hayo, akaambia bwana mwacheni Muhammad, alama nuqatilu, kwa nini tuwapigie? Wengine wanawafuata, naambia bwana, taalau qatilu fi sabilillah au idfa'u, njoni tupigane katika sabilillah, au tu kama hato hamtopigana lakini msiondoke, tuonekane tuko wengi, hata kama nyinyi ni waoga lakini muwepo tu, makafiri wataogopa, utaona wamo, msiwafukuze. Na hii ndio hikma ya kwenda pahala popote. Ukisafiri ukienda pahala, usiende tu na wale watu mashujaa, hata waoga wachukue. Na watu wengine wanaona huyu bwana tusimchukue. Hata wale wakosaji wa adabu wahuni pia wachukueni. Wale wenye kusema sema sana, salamu yake ni matusi, pia huyo mchukueni. Kwa sababu gani? Atakwenda kukufaini huko mbele ya safari, sababu mtafika pahala pengine nyinyi watu na heshima zenu hamuwezi kutukana, wanakutukaneni watu, tabia yule kazi yako hii sasa. Msichukue mashehe watupu, fanyeni indimaj, chukueni wahuni, chukueni nini, chukueni kila mmoja kuna kazi yake atafanya lazima. Basi nyinyi kama hamtaki vita, njoni angalau kathiru, si watu onekane tuko wengi tu. Tukionekana tuko wengi itaingia hofu kule, kumbe wapiganaji 10 tu, wengine wote waoga kama ostrich, mbuni wale. Basi ili kundi lilikaribia kusikiliza amri ya Abdullah bin Ubay. Ndio maana Allah sema idh hamma taifatani minkum an tafshala, lilikaribia makundi mawili hayo kufeli kuingia katika mtego wa kurudi wamwache Mtume. Wallahu waliyuhuma, na Mwenyezi Mungu ndo walii wao. Hayo makundi mawili hayo, baada ya kushuka hizi aya wanasema wallahi, bora tulivyokaribia kufeli mpaka Mungu akateremsha aya, maana imekuwa sababu ya sisi kupata pete. Pete gani mlizozipata? Wallahu waliyuhuma, kwamba Mwenyezi Mungu ndo walii wetu. Kwa hiyo ile sababu ya sisi kufanya vitu kama vile imekuwa sababu ya Mungu kupata wilaya yake. Anasema nafurahi sana siku hiyo, lakini ilikuwa ni hamu ya khatir, sio ya kukusudia, imepita tu katika akili zao kwamba turudi nini au tusirudi. Wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu wategemee waumini, wasitegemee kitu chochote. Ndiyo, walaqad nasarakumullahu bibadrin, hakika Mwenyezi Mungu aliwanusuru nyinyi Waislamu katika vita vya Badr. Wa antum adhilla, na nyinyi ni wanyonge siku hizo, watu 13 na 300. Kwa Kiarabu unaweza ukaanza hesabu huku ukaenda huku, au unaweza ukatoka huku ukaenda huku. Unaweza kusema 13 wa 100 na ukasema 100 Wa 13. Nadhani pia Kiswahili inakwenda. Unaweza kusema 113 au unaweza kusema 300 na 100. 13 na 100. Zote zinaenda kwa Kiarabu. Lakini kwa ajili hiyo basi nyinyi mlikuwa wanyonge na Mwenyezi Mungu akakunusuruni akakupeni nguvu. Azza walaqad nasarakumullahu bibadri, kumbukeni katika vita vya Badri Allah aliwapa nusra. Wa antum adhilla, na nyinyi ni wanyonge. Fattaqullah, endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru zaidi, na laalla mtakuwa miongoni mwa watu wenye kuzishukuru neema za Allah. Nadhani wakati wetu umefika na aya hizi bado zipo, tuziache kwanza ili insha Allah tumekubaliana, sijui vipi sema tutafanya kila siku ya Jumamosi naam, Alhamis, na Alhamis mchana tutakuja, tutaendelea insha Allah. Siku ya Alhamis mchana tutaendelea. Kwa hiyo lakini siku ya Alhamisi ndo wako kazini Sheikh, Jumamosi insha Allah au tupige kura? Basi inshallah siku ya Jumamosi tutaendelea na aya zilizobaki. Huenda Ramadhani inshallah ikimalizika tutakuwa tumemaliza Suratul Nisa. Wengine wameniuliza uende Burundi. Burundi hakuendeki. Inshallah tuwaombee watu wa Burundi, Mwenyezi Mungu awape neema na afya na amani katika miji yao, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika miji yetu, tuenewe na kheri na baraka katika vizazi vyetu. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah wakati wa asri tutaendelea na darsa yetu inshallah.
Mayahudi waliposema kwamba Muhammad tuhukumu kwa mtu wetu ambaye ni katika hulafa, akasema mtakubali hukumu yake? Sema ndio. Asema sasa nitamchagua Saad ahukumu. Saad akatoa hukumu. Alipotoa hukumu Saad akasema laqad hakamta bihukmi llahi min fawqi sab'i tibaq, hiyo ndo hukumu ya Mungu Saad aliyoitaka kutoka mbinguni, ndo hiyo hiyo ulioitoa wewe. Saad alifariki. Siku ya kufariki kwa Saad, Mtume aliwaambia masahaba, ihtazza arshu rrahmani limautihi, arshi ya Mwenyezi Mungu imetikisika leo kwa kifo cha Saad. Miaka mingapi katika Uislamu? Arshi ya Mungu inatikisika. Kuna vitu vinatikisika katika ulimwengu, vinalia. Ndio maana mmoja katika wanachuoni alikuwa kitajwa Jabal Uhud katika vita vya sira, likitajwa Jabal Uhud anasema radhiyallahu anhu. Sasa watu wanashtuka, unasema Jabal Uhud radhiyallahu anhu, hajasema Umar wala Uthman wala nini. Jabal Uhud radhiyallahu anhu vipi? Asema nyinyi hamjui. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali linatupenda. Mbona hamkushangaa mliposikia linatupenda? Mnashangaa kwamba radhiyallahu anhu. Apendaye si mnajua nyinyi ni nani? Apendaye ni mtu mwenye moyo, ana shuur, ana nini. Sasa Jabal Uhud vipi lipende? Sasa kama linaweza kupenda, kwa nini msiseme radhiyallahu anhu? Yani kuna watu wana istimbati ya vitu kutoka katika Qur'ani na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jabal Uhud radhiyallahu anhu. Kisha jabali hili hili Mtume alilituliza, akalipiga piga, akamwambia uthbut ya Uhud fa inna fawqaka nabiyyun wa siddiqu wa shahidan. Tulia Uhud, lilikuwa linatetemeka, likashikwa shikwa na Mtume, tulia, kama analibembeleza, tulia Uhud, juu yako yuko Mtume na Siddiq na mashahidi wawili, yani yuko Mtume na Abu Bakar na Uthman na nani na Umar. Siddiq, Nabii, Siddiq, shahida. Tulia. Na likatulia jabali. Vipi atatulia jabali kama mtu?
Mbona wanachukia akiambiwa radhiallahu anhu? Alafu Mtume kapanda juu ya kigogo cha mimbar, akishuka siku hiyo katengezewa mimbari mpya, akakipita kile kigogo cha mtende, kile kigogo kikalia msikitini kama mtoto mchanga, watu wote msikitini wakasikia kinalalamika, kwa nini leo Mtume hakunisimamia, hakupanda juu yangu? Kinalia kwa sababu hakikukanyagwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi nyuma, akakibeba kama mtoto vile, alafu akakiongoa, akakibembeleza. Ile sauti ile ikawa haitulii mpaka Mtume alipokikamata katika kifua chake, kidogo kidogo sauti ikapotea. Jidha, gogo linalia kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi anatushinda kigogo cha mtende. Sasa ukiambiwa jidhu radhiyallahu anhu, je, ina maana kuna vitu sio wanadamu, lakini vinalia, vinasema, vinapenda, vinachukia. Ndo kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wa ma kanu fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wa ma kanu mundharin. Mbingu wala ardhi haikuwalilia, nazo zinalia, vinalia. Saadu analiliwa na arshi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mtu mwingine kabisa. Kisha Mtume anakwenda katika maziko yake, watu wanamuona anakanyaga na ncha ya vidole, kisha na jeneza yake inakwenda haraka. Bwana Mtume sallallahu akaulizwa baada ya maziko, mbona ulikuwa unatembea vile? Akasema kulikuwa hakuna pahala pa kukanyaga, malaika kutoka mbinguni walikuja kumzika Saad ibn Muadh. Mazishi yake yalihudhuriwa na malaika wengi sana, 70,000 min almalaika wameshuka litashyi'i janazatihi. Sasa pale nilikuwa na kanyaga, maana unatafuta hata pahala pa kukanyaga. Mtume alikuwa anawaona, watu wengine hawaoni, wanaona watu ndio wapo tu. Amezikwa na malaika. Tena watu walikuwa wakiibeba ile jeneza ya Saad, alafu wanaambizana ma akhaffaha, jamani, humu mna mtu, lakini ile nash ilivyoibeba nyepesi, mbona ni nyepesi? Kaifa takunu kadhalika waqad hamalathu almalaika, kwa nini isiwe nyepesi wakati hamkuibeba nyinyi, wameibeba malaika? Kwa nini iwe nzito? Ni watu waliobarikiwa, ndugu yangu hawa. Umri wao ameingia mwanajeshi anayeitwa Baraka, mambo yakawa makubwa. Ndani ya umri wa miaka 7 tu katika Uislamu wake, arshi inamlilia, malaika wamekuja kumzika, jeneza lake ni hafifu, na yeye ni mmoja katika watu wema insha Allah. Sisi tutaishi umri gani katika Uislamu mpaka tubarikiwe? Ndugu zangu, baraka imemtawala mtoto na watoto wake wamekuja baadaye, baraka yake. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Huyu mtoto huyu Nabii Musa tumekutuma wewe na Khidri maksudi mkaujenge ukuta ambao chini kuna mali zao, kuna akiba yao, kuna fedha zao, ukuta utaanguka huu. Sasa nyinyi ndio mkaujenge. Mtume mzima anatumwa akaujenge ukuta. Mtume mzima nimesema na anaujenga ukuta wa mali za watoto mayatima. Kwa nini Allah anamwambia? Kwa sababu baba yao alikuwa mwema. Ule wema umefanya baraka kubwa mpaka usibakie kwa baba, umetapakaa mpaka kwa watoto, mpaka wanatumwa watu wazito Khidr na Musa wakaujenge ukuta ili tu mali ya mtoto isipotee. Umeona baraka inavyofanya hiyo? Inawezekana mfanyaji ni mwingine, lakini athari ikafika mbali. Mara nyingine sisi tunakula matunda ya wazee wetu tu, hatuna habari, kwa baraka zao na fahati zao, baraka kubwa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa baraka, anachogigusa. Ndio maana akienda zake Mina pale katika Jamarat, Bwana Mtume alinyoa nywele, akamwita kinyozi wake, akamwambia ahliq laqad makkanaka Rasulullah ra'sa, Mtume amekupa kichwa chake. Anambia ndiyo Rasulullah. Wa ma'aka Musa, Musa maana yake wembe, una wembe wewe? Naam. Haya, ahliq, akanyoa upande huu wa kulia, nywele zote zile akawagaia Waislamu. Kisha akanyoa upande wa kushoto, nywele zote za upande wa kushoto akampa mmoja katika masahaba zake, nadhani Abu Talha, kampa nywele zile akazihifadhia peke yake. Hizi nywele zimehifadhiwa ndugu zangu, hizi nywele za Mtume zimehifadhiwa mpaka Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa nazo kila anapokwenda, hata jela alipofungwa. Imam Ahmad alifungwa jela, alikuwa na nywele za Mtume katika kikoi chake amezihifadhi. Alikuwa akipigwa bakora siku zote kule jela, basi alikuwa anakinga ile unywele wa Mtume usipate bakora, yeye apigwe lakini bakora zisiupate unywele wa Mtume. Na siku ya kufa akausia, akasema nikifa hizi nywele ni tatu, moja niekeni kwenye jicho hili, nyingine niekeni kwenye jicho hili, nyingine niekeni mdomoni kwangu, ndani ya sanda mkanizike nazo, kana kwamba nimwambie Mtume nilipokuwa naishi natizama macho yangu yote kwa akitizama ulichokuja nacho ya Rasulullah, na mdomo wangu ulikuwa unasema ulichokuja nacho, kwa sababu huyu ni mtumishi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nywele zilikuwepo na wengine wakazihifadhi, na mpaka leo zimehifadhiwa kule katika Babul Ali Topkapi katika nchi ya Uturuki, katika baadhi ya khawarir, nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, watu wakitabaruk na athari zake, wakitabaruk na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kathirul baraka, kathirul baraka. Katika sulhi al-Hudaybiyah watu walikosa maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa maji yanatoka katika vidole vyake, wanakinga watu kama mabomba yale, maji yanatoka. Kisha anawaambia haya ila alwudhu'i wal barakatu min Allah, haya udhu tayari na baraka inatoka kwa Allah. Basi kuna masahaba walikunywa sana maji yale, kwa sababu wanajua sio maji ya kawaida, hayatoki kwenye bomba la kawaida, kutoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakanywa watu wa Hudaybiyah wote walikuwepo pale, ikawaenea maji yale. Na si hilo tu, Mtume alikuwa anakwenda kwa Jabir ibn Abdullah siku ya Khandaq, baraka ikaonekana. Jabir alimwona Mtume amefunga mawe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa, akamwambia Rasulullah, njoo wewe na watu wawili watatu hivi, nimetengeza chakula kidogo cha kuwatosheni angalau watu 10. Bwana Mtume akatangaza, ya ahla al-Khandaq inna Jabiran sanaa lakum at-ta'ama fahayala, njoni nyumbani kwa Jabir, watu wa Khandaq nyote, Jabir ana chakula nitakuwalisha. Jabir akamwambia, sio wote ya Rasulullah, aibu itanipata, wewe tuna watu wachache, mke wangu ni kibuzi kibovu kidogo tu amekitengeza, basi ukija na watu wote hawa hawawezi kula. Sasa usijali, mwambie mkeo asipakue mpaka nifike. Akaenda mwenyewe Mtume akaanza kuchukua mchuzi akitia kwenye vibakuli, akakata na mkate. Watu wa Khandaq wote walikula na chakula kikabaki nyumbani kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na wakawalisha na majirani, na chungu wakikitizama naona kimejaa kama hakikuguswa. Hizo ndo baraka hizo. Nini? Chungu chakula watu 10 kilikula watu wote waliochimba handaki, wote waliochimba handaki pale na wenye nyumba. Kisha na Mtume akatoa maagizo haya, kuleni. Na wakati wa kuingia katika mlo aliwaambia, udkhulu wala tazdahimu, ingieni pole pole, wawili wawili, watatu watatu, wala msisongamane, nyote mtakula. Ni chakula kidogo tu ndugu yangu. Ukiwa mtu wa baraka, usijali pale nyumbani kwako, hata ikipikwa pishi mtakula nyote, mtakula nyote, kwa sababu wewe ni mtu kathirul baraka. Mungu ameleta baraka. Mwanajeshi huyu anaitwa Baraka. Kila wakati muombee mwanao abarikiwe, waombee wenzako wabarikiwe. Lakini pia ndugu yangu, kuna baraka ambayo huja ikabadilishwa ikaondoka, sababu Mungu anakupa alafu anakutizama. Maana wengine hubarikiwa alafu wakaona ni ujanja wao. Karuni alisemaje? Innama utituhu ala ilmin indi. Nyinyi mnafikiri hizi mali zimepatikana hivi hivi tu? Ujuzi wangu huu umenifanya nifike hapa.
Kama rais katafute na wewe. Si, watu si useme hivyo? Maana ukishafika pahala Waarabu sema almalu mayal, yani mali humfanya mtu anaelewalewa hivi. Alflus tughayyiru nufus, hela inabadilisha nyoyo, mtu anabadilisha mpaka mwendo na namna anavyoongea, na takaburi imempata. Ndo Karun, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa hii ni knowledge yangu, uhodari wangu. Kila siku mimi nasafiri naenda Dubai, nani ananipeleka? Ulinipa nauli yako wewe? Kama rais na wewe nenda China. Mwenzetu umebarikiwa tu wewe, hifadhi hii, kuwa na shukrani kwa Allah. Shukuru Mungu amekupa hii, inapitia kwako tu, riziki za watu wengine ziko mkononi mwako, wape na wengine. Na ile neema ya Mungu, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ukiwa katika neema, ile neema ichunge, kwa sababu maasi na madhambi ndio yanaofuta neema. Wadawim ilaiha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Sasa hizo riziki zao zinapitia mkononi mwako, usijitie hodari sana ukausifu hodari wako, kumbe Mungu amekubarikia, lakini amekupa mtihani. Watizame wale watu watatu katika hadithi mashuhuri maarufu sana hadithi, Mtume anasema inna thalathatan min bani israila abras wa aqra wa a'ma. Watizameni watu watatu waliopita katika Bani Israili. Mmoja alikuwa na maradhi ya mbalanga, ukoma, na mwingine alikuwa kipara na maradhi ya kutomea nywele, na mwingine alikuwa kipofu haoni. Hawa wote wamepewa mtihani na Allah. Fa arsala Allahu ilaihim malaka, Allah akamtuma malaika afuate hao watu watatu. Fa ata almalaku ila abras, malaika akamjia yule aliyekuwa na maradhi ya ngozi. Baada ya kuongea naye katika sura ya binadamu, yule bwana akamuuliza, malaika anamuuliza, madha turid, kama utaambiwa unataka jambo hasa unataka nini? Fikiria kitu kikubwa unachokihitaji, unataka nini? Akasema kama kuna kitu nakihitaji sasa, jildan hasanan wa launan hasana, nataka ngozi nzuri na rangi nzuri. Wayadhhabu anni ma qad qadharani nnasu bihi, watu wananikimbia bwana, nikikaa pahala mtu hataki kukaa na mimi, nikimpa mtu mkono hataki kuchukua kwa sababu tu naumwa, wanaona kama nitawaambukiza. Ya Rabbi, akinijalia nikiondokewa na haya mambo nitafurahi sana. Nasema famasahahu, yule malaika akampangusa kutoka mwili wake. Faada ilaihi launuhu wa jilduhu, ngozi ikarudi nzuri, rangi ikarudi nzuri. Bwana hakuamini, anajikuta sasa mtu mwingine. Akasema ayu lmali ahabu ilaika, akamwambia bado, that is not all, kuna kitu kingine tutakupa. Unataka nini katika mali? Unapenda nini? Bwana akachagua anachotaka, sema al-ibil, ibil, ngamia, nataka ngamia. Akasema faatahu Allahu naqatan ashra, kaletewa ngamia ana ujauzito wa miezi 10, maanake ndo tayari anakwenda kuzaa. Akamwambia haya. Kisha msikilize malaika alisemaje, barakallahu laka fi, Mungu akubariki. Huyo ngamia wako huyo, Mungu akubariki. Neno baraka likatumiwa hapo. Fatawaladat wa malaat alwadi, ngamia wakawa kila jangwa lililokuwa pale wamejaa baraka ya dua ile. Thumma ata aqra, kamwendea yule aliyokuwa na kipara, kamuuliza kama wa mwanzo, unataka nini? Sema nywele zirudi, angalau na mimi niwe kama wengine. Watu wananiona kama mimi ni mtu wa ajabu ajabu, lakini kirudi nywele zangu naona ninachokitaka. Akampapasa upara wake ule, nywele ikarudi. Kisha kamuuliza ayyul mali ahabbu ilaik, akamwambia baqar, nipe mbuzi, ng'ombe. Anasema faatahu baqaran, akapewa ng'ombe aliye na mimba na ujauzito, akazaana wakazaana wakazaana. Kisha akasema barakallahu laka fi malik, Mungu akupe baraka katika hiyo mali. Akamwendea na yule kipofu, naye akamuuliza, akamwambia uridu an ubsira nnas yaruddu Allah radda Allahu ilayya basari, Mimi nataka macho yangu tu yarudi na mimi nione. Na yeye akaulizwa mali anayotaka, akasema mimi nataka angalau nipate mbuzi. Fa'atahu Allahu shatan walidan, mzazi mwenye kuzaa sana. Faqala barakallahu lak, Mungu akubariki. Hao wote wakabarikiwa. Walikuwa wagonjwa wakapoa, walikuwa mafukara wakatajirika, walikuwa hawana kitu wakabarikiwa. Sasa ni mtihani. Yule malaika akakaa, wameshasahau, wanaenjoy. Akarudi tena akamwendea yule yule wa mwanzo kama alivyomwanzia mwanzo, akamwambia habari za siku nyingi ndugu yangu. Yule bwana akabadilika sasa. Siku zile alikuwa akiongea mnyonge, mpole nini, sasa hivi amekuwa hashi kidogo. Akamwambia ana ibn sabil, mimi ni msafiri ndugu yangu, laqad inqata'at hibali, kamba zangu, yani mambo yangu yote yameharibika. La balagha li, safari yangu ninayosafiri sifiki ninakokwenda. Illa billahi thumma bik, labda Mungu aninusuru kupitia kwako. As'aluka billah alladhi radda ilayka jildaka wa launak, na kuomba kwa yule Mungu ambaye alikupa ngozi na rangi nzuri. Ba'iran atabalaghu bi, nipe angalau ngamia mmoja iwe kipando changu nifike ninakokwenda. Yule bwana akageuza uso akamwambia, alhuququ kathira, madeni ni mengi na haki za watu ni nyingi. Kila mtu anakuja hapa anahitaji haki ni nyingi sana, siwezi kumpa kila mtu. Kwa hiyo hapa bwana wewe hupati kitu. Alhuquq kathira, haki ni nyingi, majukumu ni mengi, pita. Ana habari kama ndo yule yule alokuja akamwombea ngozi ikarudi, hana habari. Leo anamfukuza huyo, amesahau. Na hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Umesahau, usisahau, sahau ulikotoka. Kasahau bwana. Yule malaika akamkumbusha, sasa kaanni a'rifuk, asikiangalia we, sikana kwamba nakujua wewe, kunta abras, si ulikuwa na mbalanga wewe na ugonjwa wa ngozi, si ndo wewe? Wa kunta faqiran fa aghnaka Allah, si ndo wewe ulikuwa fukara wewe Mungu akakupa, mimi nakujua. Ile bwana akamwambia, do tena nisikusikie unasema maneno mimi au mwingine unanifananisha. Hadha almal warithtuhu kabiran an kabiri, na uongo juu, mali hii nimeirithi kutoka kwa mababu na mababu. Huyo unayemtaja siye kabisa, sio mimi. Warathtuhu, warithtuhu, nimeirithi kabiran an kabiri, yani kana inda jaddi wa kana inda jaddihi qabla jaddi. Ilikuwa hii ni ya family bwana, tumerithi mali hii. Malaika akamwambiaje? In kunta kadhiban sayyaraka Allahu ila ma kunta fi, kama wewe ni muongo Allah akurudishe kule kule ulikotoka. Huyo akaenda zake, hakuchukua muda bwana, ngamia wote walikufa, na yeye akarudi na ugonjwa ule ule aliokuwa nao mwanzo kama kawaida. Ukibarikiwa, tizama aliyekubariki, usitizame akili yako. Hata kama umuoni, lakini tunamuona Allah kwa neema zake, tunamuona Allah kwa yadun khafiyya, utendakazi wake. Si tunaona na mifano ipo. Unamuona huyu alikuwa tajiri, sote tunasema sasa hivi amekuwa maskini, au alikuwa maskini sasa hivi ni tajiri. Unamuona fulani alikuwa hivi, sasa hivi yuko hivi. Si ni mifano yote ipo. Mshukuru Mola wako kwa alichokupa, kisha alichokuagiza kwa kile alichokupa kitekeleze. Kabiran an kabiri, unasema nimeirithi kwa mababu zangu. Kenda kwa yule wa pili aliyekuwa na kipara, akamwambia, ndugu yangu, mimi ni mpita njia, msafiri, nimepungukiwa, inqata'at ibali fala balagha li illa billahi thumma bik, siwezi kufika ninakokwenda, Allah anipe msaada, labda na wewe unipe. Sasa naomba unipe baqaran wahidan atabalaghu angalau mimi nafika ninakokwenda fi safari. Yule akamwambia kama alivyomjibu wa kwanza, akamwambia vile vile, mimi sina kujua wewe, si ulikuwa wewe una kipara Mungu akakupa nywele? Ulikuwa wewe hivi Mungu akakupa hiki, mbona leo unasema hii mali bwana sijaichuma leo wala jana, nimeirithi kutoka kwa wazazi wangu. Na yule akamjibu kama alilomjibu, na akamwambia vile vile, in kunta kadhiban, kiwa wewe ni muongo, sayyaraka Allahu ila ma kunta qabla, Mungu akurudishe ulikotoka. Ng'ombe wakafa wote, upara ukarudi kama kawaida. Akaenda kwa mtu wa tatu. Huyo mtu wa tatu akamwambia kama alivyowaambia wawili waliopita. Huyo alipotajiwa tu akasema, wala usimalize bwana, usimalize, una shida. Hizi hapa mali zangu, mbuzi wangu hapa, unaniona mimi, kuntu faqiran fa aghnani Allah, zamani nilikuwa fukara sana, Mungu akanipa utajiri. Wa kuntu kafifa albasar faradda Allahu ilayya basari, nilikuwa kipofu sioni, Mungu akanipa macho. Nimlipe nini mimi Mungu? Sasa nakwambia hivi, katika hizi mali unazoziona hapa, khudh ma tasha wa da' li ma tasha, chukua unachotaka, niachie unachotaka. Maana kamfanya kama mali ni yake yeye, gawa wewe. Kama utafanya nusu kwa nusu, kama utaniachia robo, kama utaniachia mbuzi wawili, utachukua chote, chagua mwenyewe. Mimi sikuwa hivi bwana. Oh, yule malaika akamwambia basi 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 basi, barakallahu laka fi mali. Mara nyingine Mungu akubarikie katika mali. Innama ibtulitum, wewe na wale wenzako nyote mmepewa mtihani. Faqad sakhita Allahu an sahibaika wa radiya bik, wale wawili Mungu amewakasirikia na wewe Mungu amekuridhia. Kwa heri na kwenda zangu. Bwana Mtume anasema akaondoka yule mwingine akazidi kubarikiwa, wale wengine wakarudi katika hali waliokuwa zamani. Hii hadithi ina mafunzo kwamba baraka unapewa na Mungu. Unaweza ukaona mtu ukamwona kama ni Othman Maalim, akwambia bwana, msikitini kwetu kuna feni imeharibika itengeze. Ukamwambia wewe unataka wewe hela, labda huna futari leo, ole wako siye huyo, kumbe ni malaika, utajijua. Kumbe ni malaika, utajijua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni jambo la maana sana mtu kuisherehesha na kuiexpand baraka aliyopewa na Allah na kuitafsiri kwa watu wengine ikatumika. Waislamu wa leo, nakupeni mfano ulinishangaza sana hapa Unguja. Siku moja nilitembea katika njia ya Mbuyuni Street, nikamwona bwana mmoja baniani. Baniani tunawajua. Akaniambia, na kuona unatoa mawaidha mara nyingi, nasikiliza mimi hutuba yako, na akaongea na mimi kidogo, kisha akaniambia kukiwa na shida yoyote msikitini njoo kwangu, kukiwa na matatizo yoyote, kunahitajika kitu msikitini, nifuate mimi. Baniani anasema tumfuate, kukitokea tatizo lolote, kunahitajika jambo, msaada wowote, yuko tayari yeye kufanyaje? Kutoa msaada. Subhanallah, mimi sijasimamishwa na mtu yoyote barabarani akaniambia bwana, kule kama kuna imamu hamna mshahara wa kumlipa, mimi najitolea, au kuna shida yoyote, au hata si hilo, jambo lolote tu katika la Waislamu. Akaniuliza kuna shida. Mtu wa kwanza ameniuliza baniani, ambaye wala haingii msitini, yeye na yeye ana dini yake na ibada zake nyingine anafanya, yaabuduna al-akhir, lakini anataka kwa sana na mambo ya dini. Na ukiwaona watu wa familia hizi au wa jamii hii, nao pia wako katika harakati nyingi sana za kutumia mali zao kwa humanity na ubinadamu na vitu vingine, na wao Mungu anawapa katika hiyo dunia yao. Maana kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa kwa kile alicho. Hata makafiri wale waliokuwa wanapewa malipo yao yanakuwepo hapa hapa ulimwenguni wengine. Lakini tunazungumzia baraka ambayo Waislamu ndicho kitu tunachokitafuta kila pahala.
Usiku mchana hatulali sisi, tunatafuta baraka, baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona yanatupita mambo mengi, baraka zinatupita, hatutumii vizuri umri wetu. Kwa hiyo tizama vizuri, aljundu min junudillah, hili ni jeshi katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Idha halat, likitua, fil waladi, kwa mtoto, aslahat, mtoto anakuwa mema. Wa idha halat fil mal, ikitua katika mali, katharatu, mali inakuwa nyingi. Wa idha halat fil jism, kama ni mwili, watu mwili unakuwa strong. Wa idha halla fil qalb, kitua katika moyo, aslahahu adahu, moyo utakuwa na furaha. Na ya furaha, na furaha, baraka inafanya mambo haya. Mwenyezi Mungu atubaraka katika maisha yetu, katika majumba yetu, katika watoto wetu, wake wetu, fuko wetu pia kio. Je, kuna shilingi 200, lakini hiyo iwe na baraka iwaite wengine. Vitu ambavyo vinawezekana ikiwa mtu atajifunga kuangalia Allah anataka nini na Mtume amefundisha nini. Tutabaraka kila pahali, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatafuta baraka za Allah, na inshallah tutazipata ikiwa tuko tayari. Mwenyezi Mungu hamnyimi mtu yoyote isipokuwa kijinyimi mwenyewe, kama anavyosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahumma rabbana arina haqqan haqqan warzuqna wa arina batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabb an-nas adhhib al-ba's wa shfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Imam wetu hapa anaumwa, amelazwa hospitali. Ali amwomba dua, na ni mmoja katika vijana wasomaji wa Qur'ani wazuri. Mungu ambariki, bariki.